Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Jana amekamatwa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, amekamatwa Ruvuma. Tungependa serikali, kwa kuwa yule ni kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani, taarifa za kukamatwa kwake na sababu ziwekwe hadharani, Watanzania wazijue na haki itendeke kama Mtanzania mwingine.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa, Mheshimiwa Banye.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mdogo wangu Kenan, mbunge wa Nkasi. Kwa kweli ningekuwa mimi nafasi yako nisingesimama kumsemea kiongozi asiye na heshima kama yule. Nisingethubutu. Kiongozi huyo nawe mwita ni kiongozi, mimi nimemshangaa. Yaani badala ya kuongea na wananchi mambo ya msingi, ameenda kupeleka matusi na kuwadharau wananchi wa Nyasa kwa kuwasemea matusi ya viongozi wao. Akome, akome, akome kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe tu mama yangu, nimelelewa, nimefundishwa, yule ni mama yangu na amekuwa mkuu wangu wa mkoa wa Rukwa. Ni wajibu wangu kama mbunge na nimesimama kuiambia serikali haki itatendeka. Mimi naamini na historia nchi yetu endelee kujengwa ya amani na utulivu. Kama kuna kosa limefanyika liwekwe hadharani kosa lilolifanya na sababu za kukamatwa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.